Hujambo mtazamaji na karibu kwenye taarifa za sasa. Maelezo yameweza kuibuka leo hii kuhusu naibu msaidizi wa kambi ya Ruto Damaris Agnetta. Rais William Ruto amebadilisha walinzi wake wanaojulikana kama Aide de Camp. Jukumu la hadhi lilitolewa hasa kwa Rais Kanali Luteni Damaris Agnetta, sasa atakuwa naibu Kanali Fabian Lengusuranga. Agnetta anachukua nafasi kutoka kwa Luteni Kanali Rachel Nduta wa Jeshi la Wanahewa la Kenya, yani Air Force Kenya. Nduta amepandishwa cheo na kuwa kanali. Vilevile ametumwa kwa makao makuu ya idara ya ulinzi. Kulingana na taarifa kutoka kwa wasifu wa kijeshi, ADC wa pili Damaris Agnetta aliapishwa kazi mwaka wa 2003. Anatoka jeshi la Kenya na amekuwa akihudumu kama afisa wa silaha. Vilevile, Damaris amehudumu katika ujumbe wa waangalizi wa kijeshi wa Umoja wa Mataifa na atakuwa akimsaidia Lengusuranga katika ofisi ya idara ya usalama ya rais. Kanali Esther Wanjiku ambaye ni msemaji wa jeshi la ulinzi la Kenya, yani Kenya Defence Forces, aliweza kutoa maelezo ya Aide de Camp na kusema hivi: Aide de camp is a principal military officer serving the president. The aide de camp's roles including managing the president's diary and liaising with his or her main security team. Esther aliongeza na kusema hivi: The Defense Council can propose an aide de camp to the president, who has the last say on his preferred serviceman for the role. ADC inachukua majukumu ya sherehe kama vile kusimama nyuma ya rais na kufungua milango ya gari kwa mkuu wa nchi. Msaidizi wa de camp nchini Kenya ana majukumu mengine zaidi. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi na cheo chake Damaris? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.